Ndugu Katibu Mkuu Wazazi Taifa, mradi wa ujenzi wa nyumba ya mtumishi katibu wazazi wa mkoa uliibuliwa kwenye kikao cha kamati ya utekelezaji mkoa Njombe chini ya ndugu Gerard Jonas Mpogolo, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Njombe mwaka 2022 2023. Baada ya kupokea maelekezo toka katika ofisi ya Katibu Mkuu wa Wazazi Taifa, kila mkoa na wilaya ni lazima wajenge nyumba ya mtumishi. Ndugu Katibu Mkuu wa Wazazi, ujenzi wa nyumba hii ulianza Februari 2024 hadi kufikia mwezi Mei 2024 ujenzi huu umefika hatua ya kuinua boma na kupiga bimu. Ndugu Katibu Mkuu wa Wazazi Taifa, hadi kufikia hatua hii ujenzi umegharimu kiasi cha shilingi milioni 11,660,000. Fedha hizo ni nguvu za wadau mbalimbali kugharimu milioni 39,410,000. Kati ya hiyo milioni 11,660,000 imekwisha kutumika na fedha ambayo inahitajika ili kukamilisha ujenzi huu ni shilingi milioni 27,750,000. Mikakati. Ndugu Katibu Mkuu Wazazi Taifa, Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Njombe inaendelea kuwashirikisha wadau mbalimbali ili kutimiza ndoto ya kukamilisha jengo hili kabla ya uchaguzi mkuu wa dola wa mwaka 2025.
Kwa hiyo hivyo, baada ya kukaa kwenye kikao cha kamati ya utekelezaji, tukaona hakuna budi wewe kama katibu wetu mkuu uje tuwekee jiwe la msingi, na tulitamani sana baada ya kumaliza jengo hili, siku ya ufunguzi kwa ajili ya kuingia mtumishi, tulitamani sana, lakini tutapitia kwako kwa ajili ya kuomba kwamba ni nani ambaye anaweza kuja kufungulia jengo hili. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tunakuomba sana.
Na leo hii mko kwenye lenta, na malengo yenu ni kwamba kabla ya uchaguzi wa mwakani mtakuwa mmefikia hatua ya kuwa mmekamilisha hii nyumba. Mimi nawapongeza sana sana, kwanza kwa jitihada mlizozichukua kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na nyumba ya katibu wa mkoa ili akikaa apate utulivu wa kufanya shughuli za jumuiya yetu na Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, mmethibitisha yale niliyosema ndani kwamba chama ni wanachama na jumuiya ni wanachama, kwa namna ambavyo mmewashirikisha wanachama wenzetu wakajitolea kwa hali na mali mpaka hapa ambako mmefikia. Hongereni sana. Ni imani yangu kwamba nguvu mlioanza nayo mtaendelea nayo na mtamaliza, na Mungu awawezeshe muweze kumaliza kama mlivyojipangia, ili sasa nyumba hii iweze kuanza kutumika. Lakini nimeona katika taarifa iko mipango ya ujenzi wa nyumba katika wilaya nyingine. Nataka niseme tu kwamba moja ya mambo ambayo tumejipanga tuweze kuyasimamia kikamilifu ni kuwawezesha watumishi wetu kwenye mikoa na wilaya kuwa na mahala pazuri na mazingira mazuri ya kufanyia kazi, na tumeamua kuweka hamasa kwenye ujenzi wa nyumba. Tunazo nyumba nyingi zinajengwa katika hatua mbalimbali, lakini malengo yetu katika nchi nzima ifikapo Mungu akijalia 2027 tuwe angalau tumejenga 50% ya nyumba za wilaya zote na mikoa yote, ili wakati ule wenu unapoisha mseme jamani, katika jambo baraza hili limefanya basi ni katika kusimamia ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo style tunayotumia ni hiyo ya kushirikisha jamii, kushirikisha wanachama wetu, viongozi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi ambao wapo. Ukiwashirikisha vizuri unapata matokeo kama hivi. Kwa hiyo ni imani yangu kwenye wilaya zile nyingine, baadaye tukija tutaona jitihada za makatibu wa wilaya. Nawapongeza sana, endelee na mipango hiyo, na ni imani yangu kwamba kwa spiriti hii na mwenyekiti huyu mzuri anavyochapa kazi, mambo yatakwenda vizuri kabisa. Mwenyekiti, napongeza pamoja na kamati ya utekelezaji. Haya ndio mambo tunataka kuyaona, na unajua katika hizi taasisi Yako mambo mengi ya kufanya, lakini kama kiongozi chagua mambo ambayo watu watakukumbuka. Vitu ni vingi na hatukai kwenye hizi nafasi milele. Leo upo, kesho haupo. Utakufa, utaondolewa, muda wako utakwisha, ataingia mwingine, utakumbukwa kwa lipi? Chagua. Katibu wa mkoa, chagua. Hata wewe umeingia juzi, chagua kwamba bana, mimi haya mambo matano nakufa nayo. Siku watakuja kusema bana, unahama hapo unakwenda sehemu nyingine, watasema alikuwepo katibu alisimamia jambo hivyo. Kwa mwenyekiti hapa na timu yake mmeweka alama. Hata kesho ukamaliza muda wako utasema kuna jambo nilifanya. Nendeni pale mtakuta kuna nyumba tulijenga. Atasema kujenga wewe, walijenga wanachama na wapenzi wa CCM walijitolea. Ndio, lakini si lazima uwepo uongozi ambao uliwakusanya na kuwaunganisha wakajitolea. Au sio jamani?
Ndio.
Lazima awe kiongozi anayeongoza jahazi. Kwa hiyo lazima kama kiongozi uchague. Chagua mambo ya kufanya. Mkuu wa CCM Dr. Nchimbi, dhamira yake ni kujenga chama cha kisasa na chama ambacho kinafanya kazi zake katika mazingira mazuri na mazingira ya kisasa. Ili uwe mbunifu lazima angalau ukae na mazingira mazuri yako ya kazi. Kwa hiyo simamia hiyo bwana, mwanze na wilaya zile nyingine. Nimeona wengine wamepata viwanja, wengine bado hawajaanza. Tuanze ili tuweze kupata nyumba katika wilaya zote za mkoa wa Njombe.